Mheshimiwa Spika, mafanikio ya tano ni kuondoa gharama kubwa wanazotoza wananchi wa kawaida kuuziwa umeme kwa maana ya ankara za umeme kutoka kwa wazalishaji wadogo wa umeme kutoka shilingi 3,500 au zaidi kwa uniti moja hadi shilingi 100 kwa uniti kama inavyofanya na TANESCO. Mheshimiwa Spika, elekezo lilitolewa mwaka jana na naomba nisisitize kwa mara nyingine, ni marufuku wazalishaji wadogo wanaozalisha umeme na kuuzia wananchi zaidi ya shilingi 100 kwa uniti. Yako maeneo Nyanyantakara, yako Visiwani, yako Kyela Uvinza, yako Njombe na maeneo mengine. Niwaagize wakandarasi na wanaozalisha umeme tabia hiyo wakome mara moja na wananchi wauziwe umeme kwa bei ya shilingi 100 kwa uniti. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TANESCO na REA kuendelea kuunganisha umeme wa wateja wa shilingi 27,000 katika maeneo yote vijijini na katika mitaa yote inayofanana na vijiji badala ya shilingi 177,000 ama zaidi. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kusisitiza kuwa imeondoa gharama ya kuuziwa nguzo kwa wateja wote nchini. Na hapa naomba Mheshimiwa Spika nisisitize tena, niwaagize wakandarasi na TANESCO ni marufuku kuwauzia nguzo wananchi wateja wa aina zote. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa liridhie bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 358 milioni 980 laki 809 elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake.